Mistakes wenyewe na kipa wao wanafunga.
Magoli mengi na nyinyi.
Jana ulikuwa unaona kabisa Duke Abuya akiruka hivi chuma kimetafutwa kwe. Leo ulikuwa unaangalia Futui humo.
Wow, hujaiona bwana ya
Sasa goli la Mukwala wewe ushindi. Goli la Mukwala. Alafu mimi na mashaka Kilimanjaro, mimi sijawahi kusikia timu inaitwa Kilimanjaro Wonders. Hao wamechukua under 17 yao, wametuambia wanacheza na Kilimanjaro Wonders.
hujuma hii.
Lakini kuna hujuma hapa. Ile timu ya mpira wa miguu hata kama ingekuwa dhaifu kiasi gani, haiwezi ikabehave kwenye kipindi cha kwanza walivyokuwa na behave. Tena ni ubutu tu wa timu kama Simba. Ukutana na timu kama Sugar, kipindi cha kwanza washashinda magoli 5. Kipindi cha pili ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo uniambia Simba ingekuwa bora leo ingekuwa na magoli mengi zaidi ya haya yaliyopatikana.
Wako butu. Kwa mfano yule Budo Mutale anacheza nini?
Funga leo katupie.
Sasa kufunga ni moja. Kufunga anafunga ni Ibrahim Bacca. Ila unafunga vipi? Amefunga leo huko goli, lakini kuna watu wamefurahishwa na mchezaji mwingine kuliko yeye aliyo Kilimanjaro Wonders kwa performance ya namna ile. Akija kucheza na Young Africans itakuwaje? Maana wale ni watoto. Kwa sababu kuna muda walikuwa naona wanavopasha pale muda wa mapumziko, nikawa najiuliza hivi hawa kweli hata wamefikisha miaka 16, 17. Yaani ni wadogo vibaya.
Unasema amecheza na watoto.
Na bado pia wamecheza chini ya kiwango. Mavambo ndio kucheza mechi hizi.
Hii sio Simba ile bwana iliyoingia iliyofuzu robo finali. Unaona leo wachezaji wengi wamecheza.
Mavambo ndio kucheza mechi hizi na anatoa maboko. Kwa sababu ameingia kipindi cha pili lakini tena dakika chache amepoteza karibu mipira mitatu minne. Sasa mechi kama hawa watoto kweli unapoteza mipira kwenye mechi za ushindani itakuja itakuwaje? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni Futui bora kuliko Futui ya jana. Jana walikuwa wanasema tumecheza na kikundi cha ubuyu. Hichi cha leo ni kikundi cha korosho ambacho tena zile korosho ambazo zimeoza. Unajua kuna kubangua tu korosho ambazo zimetoka tayari shambani na kuna kubangua korosho ambazo ulikuwa umeziweka kwenye ghala muda mrefu. Hiki kikundi cha itakuwa na wana ubora. Timu ya Futui ya kucheza hapa hizi kacheza hivi. Hichi ni kikundi cha watoto wadogo ambao
Kwa sasa moja. Nyinyi mnasema kombe hili yao wameanza nayo hii. Ampate mashaka kidogo nyinyi.
yani kwenye haya mashindano, kwenye hizi mechi kama ambazo tumecheza jana, Yanga tumecheza mechi 30 kwenye kombe la FA bila kupoteza mchezo. Sasa sijui unanielewa ninavyokuambia mechi 30 bila kupoteza mchezo. Yaani kwenye hizo mechi 30 hawa wenyewe Simba wako zaidi ya mara 3, wale Azam wako zaidi ya mara 2. Kwa hiyo elewa ninapokuambia haya mashindano Yanga amecheza mechi 30 hajafungwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo hilo neno lako ambalo nataka nikwambie, mimi sikwambii, sisi tutafanya kwa vitendo. Hawa wenyewe tukikutana nao wanajua shughuli yetu. Hili kombe nadhani tunalitaka vibaya. Wewe unaliona kwanza shape ya lile kombe linavutia kwanza. Yaani ile shape la lile kombe ukilipoteza likaenda upande mwingine itakuwa ni kitu cha ovyo sana. Tuna nia kuitetea taji. Unfortunately kwa mechi ilivyokuwa inaendelea nilijua labda hii mechi inaweza ikawasaidia kutafuta mfungaji bora wa haya mashindano. Hizi ndio mechi ambazo ukimpa mtu kama Pacome Zouzoua, jana hajacheza tu, lakini hizi mechi ukimpa tu acheze, au Clement Mzize, hizi ndio mechi ambazo kwa kiatu cha FA. Mjuzi amefanya hivyo, akapitwa goli moja na Andrew Simchimba. Msimu jana akaweza kufanya hivyo akaondoka top score. Kwa hiyo elewa haya ni mashindano ambayo Young Africans kwanza tunaanza na target ya mchezaji mmoja mmoja. Mechi tayari kipindi cha kwanza unaongoza goli 5. Unamchagua sasa mchezaji wako mmoja nani anaenda kumaliza na magoli mengi kwenye haya mashindano. Kitu ambacho kocha wao Fadlu ameshindwa kukifanya hivyo. Mimi nadhani ndio kwanza wanasemaga mapema, yani hauwezi ukachambua haya mashindano kwenye hizi hatua. At least nusu ambapo wamekuwa wakikwama. Hata msimu jana Simba ameanza kwa kuwafunga wale wapinzani sijui goli 7, akaja 5, akaja 4, akaja 1, akaja akafungwa na Azam. Kwa hiyo hizi ni mbio tu za hapa mwanzoni. Tusubiri kwanza mechi ziendelee kuchezwa, angalau tufike kwenye robo finali, nusu finali, nitakwambia kama tunaweza kutetea au hatuwezi kutetea. Ila mpaka sasa hizi kombe tunalo, medali za hili kombe tunayo, na hakuna kutupokonya kwa mwenendo wa hivi. Kama unacheza na timu ambayo tunaamini ni dhaifu bin hali, kipindi cha pili unapata magoli mawili, hii bado sio alamu nzuri kuweza kulichukua kombe la Young Africans.
Shukrani bwana.